Yanapatikana katika familia zetu. Na la kwanza, aina ya kwanza inajulikana kama a bachelor husband, mwanaume ambaye bado tabia zake ama mwonekano wake ni kama wa yule hajafanya nini, hajaoa. Na je, anafanya nini? Mambo matatu chini ya the bachelor husband, ama mwanaume ama mume ambaye anakaa kana kwamba bado hajaoa. Mambo tatu ya msingi. Jambo la kwanza, yeye hufanya vitu pasipo kumhusisha mke wake. Anaitwa bachelor husband. Yeye akiamua asubuhi, amua atakula nyama jioni ama lunch, aulizi, yeye anaenda anakuja na nyama ama analeta anapika. Akiamua atakula kitu fulani, akiamua atafanya kitu fulani, akiamua atavaa nguo aina fulani, ajali hata kama mke atamuuliza, hii nguo na unaenda mahali fulani, si ubadilishe uvae nguo aina fulani, unaenda mahali fulani, si uvae hivi, ulikuwa unaenda mahali fulani, si ungefanya hivi ama hivi. They do not consult, yani hawahusishi wake wao kuweza kuongea nao waweze kuwa na majadiliano. They do not consult. Wanajulikana kama the bachelor husband. Jambo la pili, wao wanasema kwamba hang out a lot with friend rather than wife. Ni ya kwamba wao walipooa wa marafiki wao ama marafiki zake, wao anawapa kibao cha kwanza ama kipao mbele, wanaenda nao katika shughuli zao pasipo hata kushughulika mke wake waweze kuingia mahali ambapo ama waende out kidogo. Kama alikuwa anafanya kazi anatoka saa 11, wanapitia mahali wanaona mpira, anarudi nyumbani baadaye. Hata akioa bado atakuwa anakuja nyumbani saa 4 usiku, ameona Arsenal na Chelsea, ndio anakuja nyumbani saa 5. Anasahau mke yuko pale nyumbani anamngojea. Kwa hivyo unapoona wewe kama mama, unapoona mwanamume wako anakaa hivyo, usikuwe na shida. Unajua anaitwa the bachelor husband. They do not consult. Hawajali. Wao mambo yao wanafanya ili yafanyike tu, hawajali. Wao wako ili wawe. Hiyo ndio jambo lingine ambalo jina. Alafu wao ndoa zao zinakuwa kwenye hatari. Their marriage are in danger and then they are also dangerous. Ndoa zao ziko kwenye hatari na wao pia wao ni hatari, kwa sababu ajali kitakachotokea siku ya kesho, hajali anachokitenda, hajali madhara ya jambo lolote analolifanya. Hao ndio tumesema wanaitwa the bachelor husband. Wale wa pili ama kitengo cha pili wanajulikana kama acidic husband. Yaani hawa acid yao wale la kwanza, anachamka, anakasirika, anaanza mpaka vita, yani anakuwa amenuna, anakaa kama hamira kwenye mandazi. Yeye hataki jambo lolote, yeye ako pale juu. Wanaitwa acidic husband, waume wenye asidi ndani yao. Kwa hivyo anapokuwa mwenye asidi ndani yake, anakuwa ya kwamba yeye hajali. Mara nyingi anaenda na mood, they are very moody. Na mood nyingi, they dominate. Hataki mke aongee jambo lolote, they dominate. Wanapo dominate, they are very dangerous. Kwa sababu akiuliza swali vita, akiuliza swali, akiuliza kitu amechange nini, atoka ameenda ameenda kule mpaka saa 6, anaingia kwa nyumba na lala. Hataki ngoja ama wanaitwa asidi waume wa asidi. Na hawa pia ni very dangerous, wanaweza fanya jambo lolote. Na wanasema hatujali. Na anatoka hapo anaenda kama ni mlevi, aende akunywe pombe, atembee na ajali. Haya ndiyo mambo Yaani wao wanataka walindwe kama mfalme, lakini wao hawataki kutunza, wanatunza wake wao ama kuweka wake wao kama watumwa. Mhubiri unasemaje? Unataka mke afanye kila kitu kizuri kwako, lakini wewe kwake ni kama mtumwa, yeye ni kama mtumwa. Jambo ndogo wewe huwezi fanya. Akitaka jambo lolote, kama ni pesa, unaangalia mashilingi kwa mfuko ni ngapi, na ndanua nini mboga ni ngapi, cabbage ni ngapi, mbili, nyanya 20. Unaanza kuhesabu kwa mfuko, unahesabu, una kibaki moja, nyanya ianguke pale, arudie sokoni, hawezi. They are called slave. Lakini wao wanataka wafanyie mambo yao kwa uzuri, na mambo mengine ambayo yanachangia kama hayo, wao wanaitwa the slave husband, ama waume watumwa, ama waume wanaofanya wake zao kuwa watumwa. Jambo lingine wanasema hivi, likewise to perform on traditional respect and hate being called for the first name. Ya kwamba nini? Wao wanafanya mambo ile wanaita ya kitamaduni, na they like to perform old tradition respect. Yaani wanataka kufanya mambo yao ya kitamaduni iweze kuheshimiwa, the old traditional respect iweze kuheshimiwa, na pia wao wanachukia kuitwa jina lao la kwanza. Na maanisha nini? Wao wenyewe hawataki mambo yafanyike vile yanatakana yafanyike, lakini wanashurutisha, wanalazimisha mambo yafanyike katika njia ambao wao wenyewe wanataka. Hawa ndio tunaita the slave husband. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo tunasema ambayo yanatendeka katika familia zetu. Jambo lingine tunaita the gentle husband. The gentle husband ni wale waume ambao gentle husband. Gentle husband ninasema kwamba ni kwamba
Lazima moja itumie moja. Sasa tutoe hii. Tumetoa moja hii. Lazima itumie. Katani ikiwa karibu na
Mimi sijui kupost. Sijui kupost.
Unachukua video?
My baby, I will call you. My mama, I will call you.
Hii iko na end peke yake.
My sweetheart, baby, come on, I love you.